Ana nini kukaa miguuni pa Yesu? Ni nini haswa? Tunakaaje? Kwa sura ya 9 mstari wa 23 anatoa maelekezo ya habari ya kukaa miguuni pa Yesu. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, abebe nini? Msalaba wake, tena kila siku anifuate. Kwa hiyo tunaposema kukaa miguuni pa Yesu, kwanza ajikane mwenyewe, abebe nini? Aubebe msalaba. Andiko hili au katika mstari huu tuna mambo matatu au manne ya kujifunza. Anasema cha kwanza, akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Nini anamaanisha nini anaposema kujikana mwenyewe? Neno kujikana mwenyewe tunalipata kwenye Wagalatia 2:20. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda na amejitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajikane mwenyewe. Kujikana mwenyewe maana yake nini? Ni ile hali ya kuacha kutanguliza matazamio yako, ni hali ya kukikataa kiburi au haki zako. Kwa lugha nyepesi, ni ile hali ya kuyaweka mapenzi ya Mungu kwanza, mapenzi ya Mungu kwanza, hata kama yatakuwa yanaumiza mwili wako. Huko ndiko kujikana. Kujikana. Nisikilizeni watakatifu, maandiko haya niliyoyasoma, Kristo anaweka wazi ya kwamba tunapokaa barazani kwake au maisha ya mwamini, lazima ujifunze kuishi kwa staili hii. Huyu mtu aliyejikana mwenyewe according to ili andiko ni kwamba ndani ya uelewa wako, ndani ya ufahamu wako, zingatia ya kwamba huyu anayeishi hapa sio wewe tena. Amina. Elewa kwenye ufahamu wako, sio issue ya politics hii, kwamba huyu ninayeongea naye hapa sio wewe tena. Amina takatifu. Paulo anasema hata sasa sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba nilisulubiwa pamoja naye. Amina takatifu. Na kusulubiwa kwa Kristo hakukuishia tu kwenye maumivu. Kwa lugha nyepesi, tulikufa pamoja naye.